Nguo yako akwitiko sio.
Kwa majina ninaitwa Mwashampo Kosombi. Mwanzo tulikuwa na hali nzuri, tulikuwa na mazingira ambayo ni bora, tulikuwa ni mazingira ambayo hata uwindaji wetu hatuendi mbali, na tulikuwa na mazingira ambayo hata maji pia hatuhangaiki, na tulikuwa na mazingira ambayo hata mizizi hii ya wakina mama wanaochimba chimba hatuendi mbali, akitoka tu dakika mbili tatu anapatikana. Ukataji wa miti imezidi, watu wanachoma mikaa ovyo, kuingia hata kwenye misitu machaka ambayo miti ambayo ilikuwa inategemeka kwa ajili ya kuleta uasili wa mvua, sasa hivi yote imekatwa, hamna. Tumechangamana na wafugaji humu. Kwa hiyo unakuta mfugaji amejiwekezea sehemu yake, anaweza akawa na eka 3 ya kulima. Sasa katika uwindaji wetu, unapoenda katika kuwinda, unakuta hamna hata wanyama, wanyama wameshakimbia. Sisi jamii yetu hatuna mpango wa kukata miti na wala hatuhusiani, tunachukua tu kama ni kuni, magogo yaliyokauka. Basi tunarekebisha mipango yetu, kama ni kupika tunapika pale, au kama ni kunywa tu mibuyu yetu. Hatuna nani, sisi tulikuwa hatukati miti na wala tunatunza miti kwa ajili ya kwamba miti ni akiba. Miti inaleta mvua, inawahi kuja. Miti inatunza hata mnyama anaweza akajificha mahala karibu, sio mbali. Na sasa katika hali hii ya uingiliano wa makabila, tayari hata mnyama anakuona tu bado hata hujamsogelea. Ikiachwa kuvurugwa hii miti hii kama jinsi ilivyo pori hii iliyobakia ikinusurika, basi hatutakuwa na shida tena ya miti ya dawa au miti ya nini. Iko sahihi kabisa, itaota na itaendelea kukua na hata watoto wetu wataikuta.
Naitwa Musa Juma, mkurugenzi wa taasisi ya wanahabari ya kusaidia jamii za pembezoni ya MAIPAC. Hapa tupo katika kijiji cha Murus wilayani Karatu mkoa wa Arusha, kijiji ambacho wanaishi jamii ya Wahadzabe. Tupo hapa katika mradi ambao unafadhiliwa na Mfuko wa Mazingira Duniani kupitia programu ya miradi midogo chini ya Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa la UNDP na Ofisi ya Makamu wa Rais. Tupo hapa katika kurekodi maarifa ya asili katika swala zima la uhifadhi. Tumebaini hii jamii ina maarifa mazuri ya uhifadhi wa mazingira. Tunaona hawakati miti, hawachomi mkaa, wala hawaharibu vyanzo vya maji, na ni elimu ambayo wamerithishwa wao kutoka kwa vizazi ambavyo vimetangulia. Kwa hii ni sehemu ya mambo ambayo tunayakusanya hapa ili yaweze kusaidia taifa na watungaji wa sera waje na mfumo wa kuingiza maarifa ya asili katika utungaji wa sera ili kusaidia vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na athari mbalimbali ambazo zinaendelea hasa katika uharibifu wa mazingira.